Siku za hivi karibuni nilikupatia taarifa kuhusu nchi ya Irani kupeleka makombora ya balistiki huko nchini Urusi, ambako pia ilielezwa kwamba siku za hivi karibuni Irani itaweza kuwasilisha makombora hayo huko nchini Urusi. Makombora ya balistiki ya Irani yakiwasili mikononi mwa Urusi, je, Ukraine itegemee nini hasa endapo yatawasili rasmi au nini yanaweza kutoa fasili kwa Ukraine, kwani inaelezwa kwamba makombora hayo yanatarajiwa kupeleka changamoto kubwa kwa ulinzi wa anga nchini Ukraine katika kushambulia malengo ya kina mwa nchi hiyo. Karibu sana katika undani wa ripoti hii, na pia unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari. Na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari, video au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukalipia kiasi cha shilingi 1,000 sasa, ili pia upate nafasi ya kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp, ili pia habari za matukio kutoka mstari wa mbele huo unazipata kwa uzuri kabisa. Irani inaweza kuanza kuwasilisha makombora ya balistiki nchini Urusi katika kipindi cha siku chache tu. Hii ni kwa mujibu wa ripoti zilizochapishwa mapema wiki hii, ambapo habari hiyo inaashiria maendeleo ya hivi karibuni katika sakata la muda mrefu la uhusiano wa kijeshi baina mwa Moscow na Tehran, ambapo kwa mujibu wa vyanzo vilivyotajwa na shirika la habari la Bloomberg limesema kwamba maendeleo hayo yataashiria maendeleo yanayotia wasiwasi katika vita. Lakini nini hasa habari hii inamaanisha na athari kwa Ukraine hazielezeki kwa uhakika. Taarifa za Irani za kusambaza makombora ya balistiki nchini Urusi zimekuwa zikisambaa kwa muda na hazijapatana kila wakati kuhusu mambo muhimu, ambapo pia nakumbukwa mnamo mwaka 2002 mwezi wa 10 gazeti la Washington Post lilisema ya kwamba Irani ilikuwa ikiandaa shehena ya kwanza makombora ya balistiki dashi 110 na ya Zolfaghari ya masafa mafupi kwenda huko nchini Urusi, lakini mpaka sasa bado hakujawa na ripoti ya kuripotiwa kutumika kwa makombora hayo ambayo tangu Oktoba 2022 ilielezwa kwamba nchi hiyo ya Irani inawasilisha makombora hayo. Mwezi Februari ya mwaka huu, shirika la habari la Reuters lilisema ya kwamba Urusi ilikuwa tayari imepokea angalau shehena nne za makombora kutoka Iran, na kisha mapema wiki hii shirika la Bloomberg pia lilisema ya kuwa Iran itaanza tu kusafirisha silaha hizo katika kipindi cha siku chache zijazo katika mwaka huu. Na kufikia sasa kuna makombora ya masafa ya Irani yanayofahamika kurushwa kutoka Ukraine na Urusi, ingawa miji hiyo pia imekuwa ikishambuliwa kutoka chombo cha ujasusi cha Irani kiitwacho Shahed Kamikaze tangu Oktoba ya mwaka 2022. Taarifa za hivi karibuni zaidi zimetaja uwezekano wa Iran kusafirisha aina mbili za makombora ya masafa ya karibu, yani Ababil pamoja na Fath dashi 360, huku wafanyakazi wa Urusi wakidaiwa tayari wana mafunzo ya kutumika nchini Iran. Bado kuna maswali mengi ya wazi. Fabian Hinz ambaye ni mshauri wa utafiti wa masuala ya ulinzi na kijeshi katika taasisi ya kimataifa ya uchunguzi wa kimkakati aliliambia shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraine. Ababil na Fath dashi 360 zina safu ya kati ya kilomita 86 na kilomita 120 mtawalia, ambayo inapunguza malengo ambayo Urusi inaweza kuyatumia dhidi ya wale walio karibu na mipaka yake na mistari ya mbele. Na pia kuna uwezekano mkubwa zitatumiwa kwa malengo yanayohusiana na hatua kwenye mstari wa mbele, malengo ya kijeshi, vituo vya vifaa, vituo vya amri, vizuizi, maghala ya mafuta. Hizo ni aina ya malengo ambayo yangelipigwa na kombora la busara. Hinz aliliambia hivyo shirika la habari la Kyiv Independent la Ukraine juu ya matumizi ya makombora hayo endapo yatawasili rasmi huko nchini Urusi. Makombora ya masafa mafupi ya Fatehi dashi 110 Na Zolfaghar ya masafa mafupi ya balistiki yana masafa ya takribani kilomita 300 na kilomita 700 mtawalia na yanaainishwa kama ya kimkakati zaidi. Kama nchi ya Iran itasambaza silaha hizo kwa Urusi, nchi hiyo pia inaweza kupiga kina cha Ukraini kwa ufasaha zaidi, huku pia makombora ya Zolfaghar ni zaidi kidogo ya Iskander ya Urusi, kwa hiyo inaweza kutumika hizo kulenga miundombinu muhimu kote nchini Ukraini. Na inafaa kuzingatia kuwa hata kombora fupi zaidi la masafa ya Irani la balistiki linaweza kufika miji kama vile Kharkiv iliyoko kilomita 30 tu kutoka mpaka wa nchi ya Urusi. Bila kujali aina ambayo inatolewa, kwamba kutokana na mpango mkubwa wa makombora wa Irani yana uwezo wa kutoa kwingi pia, ambapo pia yameongezwa uwezo wake kwa kiasi kikubwa katika miaka ya hivi karibuni na yanaweza tu kufikisha idadi ambayo Warusi wanaitaka. Wakati Urusi haitarajiwi kuishiwa na makombora yake ya balistiki wakati wowote hivi karibuni katika vita ambavyo vimevuta kwa muda mrefu zaidi ya Kremlin kuwahi kuonekana, Finzi alisema kuwa ina maana kwa Kremlin kupata mengi kama ilivyo kwa kila mahali inaweza kutokea, ambapo aliongeza kwamba makombora zaidi ya balistiki yataweka tu mafadhaiko zaidi juu ya ulinzi wa hewa wa Ukraini ambao tayari umekumbwa na dhahama kubwa tangiapo, kwani ni ngumu zaidi kuingilia kati kuliko makombora ya kusafiri kwa meli. Makombora ya balistiki yana uwezo wa roketi na hurushwa juu angani kabla ya kurudi chini kwenye lengo husika, ambapo pia kombora hilo huongozwa tu wakati wa hatua za mwanzo za uzinduzi. Kwa hivyo inaweza kuwa sahihi kidogo kuliko makombora ya cruise, lakini yana faida ya kufikia kasi ya juu sana, wakati mwingine zaidi ya kilomita takriban 3200 kwa saa yanapokaribia lengo husika. Kutokana na kasi yake ya juu, ni mifumo ya hali ya juu ya ulinzi wa anga ndiyo yenye uwezo wa kupiga risasi, mfumo wa Patriot ulioundwa na Marekani kuwa mmoja wake, ambapo imeripotiwa ya kuwa silaha hizo za kimkakati zaidi kimsingi zitanyonya makombora ya kuingilia kati, na litakapokuja suala la kutetea dhidi ya makombora ya balistiki kunaweza kutumika tu kwa mifumo fulani, ambapo Ukraini ina mifumo ya ulinzi wa anga za juu wa Patriot, lakini idadi yanayoweza kuingilia kati ni finyu. Hilo pia laweza kuwa changamoto iwapo kutakuwa na idadi kubwa ya makombora ya Irani huko nchini Urusi. Hiyo pia ni changamoto ghali sana, kwani kombora moja la Patriot likiingilia kati linaweza kugharimu kutoka dola milioni 2 hadi dola milioni 4 kulingana na ripoti, takribani bei sawa na baadhi ya makombora ya balistiki yanayopiga risasi. Kuna sababu nyingine kuhusu makombora ya Irani ya kuzingatia usahihi wake, ambapo katika jitihada zake za kupata silaha kutoka kwa resta yake ya washirika wa kimataifa, Urusi tayari imechukua ugavi na kutumiwa makombora ya balistiki ya Korea Kaskazini katika Ukraini, ingawa matokeo labda hayajawa vile Kremlin ilikuwa ikitarajia, kwani karibu nusu ya majukumu yalilipuka katikati ya hewa. Shirika la habari la Reuters lilisema hivyo mwezi Mei mwaka huu, likinukuu ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraini. Na kuna ushahidi wa kupendekeza kwamba huenda Irani isiwe bora zaidi kwa usahihi na uaminifu wake hivi karibuni, iliulizwa baada ya shambulio kubwa la angani nchini Israeli mnamo mwezi Aprili mwaka huu, ambapo pia kwa mujibu wa tathmini iliyoshirikishwa na shirika la habari la Associated Press imehitimisha kwamba asilimia 50 ya makombora yanayorushwa na Irani yalifeli wakati wa uzinduzi au kuangushwa kabla ya kufikia lengo husika. Na kwa mujibu wa ripoti kutoka kituo cha James Martin Center for Neo Studies ambacho pia kilishirikishwa na shirika la habari la Associated Press ilisema zile zilizotua makombora yale yaliyotua hayakutimiza malengo yake kwa wastani wa mita takribani 1200, lakini kombora lililorushwa kulenga shabaha nchini Ukraini ambalo linakosa kwa mita takribani 1200 bado litapiga kitu kingine nchini Ukraini.
Kwa hiyo huu ndio uchache wa taarifa kuhusu kuwasili kwa makombora hayo ya ballistic huko nchini Urusi kutoka nchini Irani, jinsi pia ambavyo yanaweza kupeleka athari kubwa kwa Ukraine kulingana jinsi ambavyo yanatumika katika vita, lakini hadi sasa bado hakujarekodiwa matumizi ya silaha zozote kutoka Iran zaidi ya drones za kamikaze ambazo Urusi imezitumia sana kushambulia malengo mengi ndani mwa nchi ya Ukraine. Inaelezwa ya kwamba makombora hayo yanatarajiwa kupeleka changamoto kubwa kwa ulinzi wa anga nchini Ukraine endapo tu yatawasili rasmi katika nchi hiyo ya Urusi, ambapo pia kwa mujibu wa taarifa ya wiki hii ilisemekana ya kwamba ni hivi karibuni tu makombora hayo yatawasili huko nchini Urusi.